Naam, karibu sana mtazamaji wa VOT Media moja kwa moja kutoka hapa Nyegezi jijini Mwanza. Hii ni VOT Media, karibu tuzungumze kisiasa siku ya hii leo. Tupo na mheshimiwa, yeye tunamtambua sana kama mbunge wa taifa. Ukitembelea katika mitandao ya kijamii ukaandika mbunge wa taifa utakuja kukutana naye. Sasa tunataka kufahamu analenga nini katika ubunge wa taifa, nini malengo yake, nini mwelekeo wa hizo peji zake, lakini pia yeye binafsi tupate kumfahamu na tujue mambo ambayo nimekutajia hapo mwanzo. Karibu sana mheshimiwa.
Asante, asante, asante.
Tunakufahamu kama mbunge wa taifa, jina lako kamili ni nani?
Okay, mimi kwa majina naitwa Gaddafi Maneno, ni mkazi wa jijini Mwanza, ni mzaliwa wa mkoa wa Kigoma katika wilaya ya Kibondo. Ya, huko mtandaoni kama ulivyosema nafahamika kama mbunge wa taifa. Kwa nini mbunge wa taifa? Miaka ya nyuma huko, miaka ya 80, katika taifa letu tuliwahi kuwa na wabunge wa taifa ambao walikuwa ni wabunge ambao hawatokani na vyama, walikuwa ni wabunge ambao wako kwa ajili ya kubeba ajenda za kitaifa.
Sogelea kidogo mic.
Ya, kwa hiyo kimsingi na mimi nikawa nimeamua kubeba hilo jina kwa sababu pia nimebeba ajenda ambazo za kitaifa ambazo zimekuwa ni ajenda ambazo na zinalenga moja kwa moja kwa serikali yetu. Kwa hiyo ndio jina mbunge wa taifa, ile dhana ya jina la mbunge wa taifa ikawa imeanzia hapo.
Na katika kufanya hivyo ambavyo unavifanya, labda mtu angependa kufahamu huwa unafanya fanya vipi?
Ya ifahamike mahali popote duniani, iwe ni kwenye serikali, iwe ni ngazi ya familia, kama kiongozi unakuwa na maono au vision. Kwa kimsingi mimi nimekuwa nikikaa na kutafakari juu ya taifa langu, juu ya serikali yangu. Kwa hiyo nimekuwa nikitengeneza vision au maono ambao kimsingi ninaona yanaweza yakawa ni msaada kwa taifa letu kama watafanyia kazi. Yeah.
Mpaka sasa unaionaje hali ya siasa hapa nchini Tanzania?
Hali ya siasa ni nzuri kwa sababu serikali hii ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imekuwa ni serikali ambayo inashirikisha watu. Tunaona demokrasia imerudi, uhuru wa watu kutoa maoni umerudi kwenye vyombo vya habari. Kwenye ulingo wa siasa tunaona vyama vyote vinapewa haki shindani ya kushiriki, wanafanya mikutano. Kwa hali ya kisiasa nchini ni nzuri kwa kweli.
Sawa sawa. Pia tumeshuhudia vijana wengi wakipewa nafasi, lakini wengine wamekutwa na kesi ama hawamalizi muda wao wa uongozi ambao wamepewa. Unaona kuna shida gani kwa vijana katika siasa?
Sawa sawa. Ni kweli, unajua vijana ndio nguvu kazi ya taifa, na tumeona vijana wakiaminiwa na viongozi serikalini. Ya Mheshimiwa Rais amekuwa akiwateua kwenye nafasi za wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji katika wizara kwa maana ya makatibu wakuu, manaibu katibu wakuu, vile vile mawaziri, naibu waziri. Sasa hapa kuna swala moja ni kwamba unapokuwa kijana ni lazima uwe na, unapopewa nafasi ni lazima ufahamu kwamba ile nafasi uliopewa ni dhamana kubwa na umeaminiwa. Kwa hiyo yakupaswa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, nidhamu ya utii. Unapopewa maelekezo na wakubwa zako wa kazi, lazima uwe na utii ndani yako. Sasa usipokuwa na utii ndani yako, ndio ile uzaa kiburi, uzaa majivuno, na mwisho wa siku vijana wanajikuta wanaangukia pua.
Moja ya jambo ambalo linajadiliwa kwa sasa Tanzania kuhusiana na vijana ni pamoja na matumizi ya mitandao ya simu. Inamaanisha kwamba juzi leo tumeona tamko la UVCCM wao wakisema mtandao wa X ama Twitter ufungwe kwa sababu ya kupost ama kutaka kuweka maudhui ambayo yanahamasisha ngono.
Sawa.
Kwa upande wako kama kijana umelipokea hili kutoka kwa UVCCM, wewe una maoni gani katika swala hili?
Ya, swala hilo nimeliona kupitia kwa mwenyekiti wa baraza la vijana ndugu Kawaida, lakini pia nimeliona pia kwenye mitandao ya kijamii likizungumzwa. Ni kweli dunia sasa ina uhuru wa vyombo hivi vya social media, lakini sasa tamaduni za nchi zinatofautiana. Sisi kama taifa letu la Tanzania tuna tamaduni zetu, taifa la Marekani na tamaduni zao, wao wana uhuru wa kila namna. Kwa hiyo naungana nao kwa maana ya kwamba sisi tuna vyombo vyetu ambavyo vinasimamia mambo ya mitandao na habari.
Waweze kuwa waweze kukaa na kuchuja haya maudhui na kuangalia, je, yanaweza kawa yanaleta tija kwa taifa letu au yanaweza kupelekea mmomonyoko wa maadili. Na kama yanaweza kupelekea mmomonyoko wa maadili, basi kwa namna moja au nyingine mitandao ya namna hii ambayo haiendani na tamaduni zetu, hakuna haja ya kuendelea kuishikilia, ni kuifungia na kuacha ile ambayo tumeona imekuwa ikileta tija kama sehemu ya kufikisha taarifa kwa jamii.
Unaona shida ipo kwa watumiaji ama kwenye mtandao wenyewe?
Ya, shida iko kwa watumiaji kwa sababu hizi social media zimetoa fursa ya watu kuweza kushare mambo yao, lakini sasa watumiaji ndio wanaokiuka. Badala ya kuweka pale mambo labda ya biashara au ideas mbalimbali, lakini tunajikuta watu wanaweka picha za utupu. Kwa hiyo hii shida iko kwa watumiaji. Kwa hiyo maana hiyo ni kwamba lazima elimu iweze kutolewa kwa watumiaji au wale ambao pia ni wamiliki wa hizi social media wanapaswa kuweka policy ambazo zinazuia au zinakataza pale ambapo mtu ameweka maudhui ambayo yanaonekana haya hayajakaa katika, yanadhalilisha utu wa mwanadamu au vile vile hayajakaa katika tamaduni ambazo zinafaa kwenye jamii.
Tarehe Aprili 21 ulitoa maoni kuelekea kwa Wizara ya Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Uliona nini pale?
Ya, iko hivi, unajua kwenye hizi wizara ambazo serikali imeziunda watu wamezoea, kwa mfano unateuliwa kuwa waziri wa maji au waziri anayedili na nishati. Wizara hizi ndio zinaonekana za watu wa field muda wote, lakini kuna wizara nyingine ambazo watu wanateuliwa, kwa mfano kama wizara hiyo uliyoitaja ya ajira, vijana na ulemavu. Waziri akishateuliwa anabaki tu kufanya zile kazi za ofisini, hatuoni akienda moja kwa moja kwenye jamii kuzunguka nchi nzima na kuelimisha jamii kuhusu mambo mbalimbali yanayohusiana na jamii. Tunapaswa kuona mawaziri hawa wa wizara hizi wakienda katika jamii, wakifikia moja kwa moja jamii na kuleta matokeo chanya. Kwa mfano kutoa elimu juu ya uraia, kuhamasisha watu kuunda vikundi mbalimbali vya kiuchumi na kadhalika. Vile vile kutengeneza mifumo mizuri ya kiuchumi ambayo inaweza ikafanya jamii ikaweza kukamata na kushikilia uchumi na kupambana na umaskini. Kwa hiyo mawaziri hawa, mtu akipewa wizara kwa mfano ya mazingira, hatuwaoni wakija field, wanakaa tu kuhudhuria mikutano ya kimataifa ya mazingira, lakini hatuwaoni wakija moja kwa moja wakipita kwenye jamii kuhamasisha kupanda miti, kutunza mazingira, kampeni mbalimbali hatuzioni. Yeah.
Kiongozi gani mpaka sasa anakuvutia zaidi katika uongozi wake?
Namba moja ni Mheshimiwa Rais ambaye kimsingi kama mnakumbuka alichukua nafasi baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli kufariki. Na makamu huyu wa rais ni mwanamke, na kama unavyojua hata ukiangalia katika ngazi za familia, akifariki baba akibaki mama, kuna namna fulani familia inalegalega. Lakini baada ya kufariki kwa Rais Magufuli, Dr. Samia Suluhu Hassan alichukua nafasi yake kwa mujibu wa katiba. Lakini amekuwa ni shujaa. Unamuona ushujaa wake mwanzoni tu pale alipokuwa baada ya kuapishwa, alipokwenda kwenye sherehe ile ya kuaga mwili pale Dodoma kwa mara ya kwanza, alisimama akasema, aliyesimama hapa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike. Kauli ile ilikuwa ya kishujaa, ilileta matumaini, Watanzania wakaamini sasa tayari wana kiongozi. Lakini tumeona namna ambavyo akifanya kazi, ameondoa, ameleta taifa pamoja, ameondoa mipasuko ambayo ilikuwepo, viongozi wa vyama alikutana nao akazungumza na sasa tunaona wanafanya kazi kwa mashirikiano. Lakini vile vile amekuwa akipambania taifa kuliletea huduma. Tumeona kwenye shule karibia kila wilaya imepata hii miradi ya shule kupitia ile miradi ya Boost. Tumeona madarasa yakijengwa kwa viwango kabisa vikubwa, amefikia hatua mpaka shule hizi shule za msingi zinapiga tiles tofauti na miaka ya nyuma. Lakini vile vile tunaona huduma ya afya kiukweli ametanua, karibu kila kata amepelekewa zahanati. Lakini vile vile kwenye sekta ya maji tunaona karibu kila mkoa ametoa magari haya, magari ya kuchimba visima. Kwa kiukweli anafanya kazi kubwa kubwa kweli kweli.
Sawa sawa, asante sana. Lakini wewe ni mbunge wa taifa. Tuzungumzie hapa kwenye ubunge wa taifa.
Katika hii kazi ambayo unaifanya, vipaumbele vyako ni vipi haswa?
Sawa. Vipaumbele vyangu ni kama kauli mbiu yangu ninasema maono ni dira ya taifa. Kwa hiyo unapokuwa na maono, maana yake ni kwamba ndio unaweza kulivusha taifa kulipeleka mahali ambako kule kunataka. Kwa hiyo kipaumbele changu cha kwanza kabisa ninasisitiza serikali kuweza kuweka vision na maono ambayo yanaweza kuipelekea. Nimeona juzi walikuwa wanajadili dira ya maendeleo. Ya ile serikali inapokuwa na dira, maana yake ni kwamba inatoa njia au uelekeo wa mahali ambapo tunatakiwa kwenda na mahali ambapo tunatakiwa kuwa. Kwa kipaumbele changu cha kubwa ni dira, dira kama maono ya taifa, dira au uelekeo kwa taifa. Yeah.
Cha pili?
Cha pili ni kwamba ni kutoa elimu kwa jamii au kuwa sehemu ya sauti ya jamii kwa serikali. Maana ukiangalia nimekuwa nikitoa maoni mbalimbali kwa wizara mbalimbali ambayo imekuwa ni sauti ya wananchi kwa serikali, na serikali tumeona baadhi ya mambo ambayo nimekuwa nikielezea. Kwa mfano, nilivyoanza na wizara ile ya sanaa utamaduni nilizungumza kuhusu mambo ya viwanja, uboreshaji wa viwanja vya mpira. Ligi yetu imekuwa, ligi yetu kwa sasa ni karibia kwenye viwango vya soka la Afrika, ni ligi karibia nashika nafasi kama ya 8 hivi. Sasa tumekuwa na shida ya viwanja, na hapa sehemu kubwa imekuwa ni viwanja hivi, kulikuwa kuna mgogoro kwamba viwanja hivi vinamilikiwa na chama tawala. Ukiangalia Mwanza tuna kiwanja cha CCM Kirumba, lakini sasa viwanja hivi chama hichi hakimiliki timu. Akimiliki timu. Kwa hiyo viwanja hivi is obvious vimekuwa vikisahaulika. Kwa hiyo nikatoa maoni nikasema chama hichi ndio kinachounda serikali. Kwa ili kuweza kuboresha viwanja hivi, pande hizi mbili zikae na kukaa pamoja na kujadili. Wagawane sehemu ile ya ndani ya pichi apewe serikali, sehemu ya nje pale kuna miundombinu ya maduka na nini apewe chama, kwa sababu pale anapata collection. Hivyo nimeona kwenye bajeti ya wizara hii, nimeona wametenga pesa kwa ajili ya kuboresha hivyo viwanja. Kwa hiyo nashukuru katika baadhi ya maoni ambayo nimekuwa nikiyatoa, naona kuna vitu vinaenda vinafanyiwa kazi. Tumeona pia kwenye Wizara ya Elimu kumekuwa na mabadiliko ya mitaala, nilizungumzia hili. Nikasema tuachane na kuacha kufundisha watoto kuchora panzi, tuende kwenye kufundisha watoto juu ya teknolojia, kwa sababu dunia leo inahitaji teknolojia. Kwa hiyo nashukuru baadhi ya maoni ambayo nimekuwa nikitoa naona yanafanyiwa kazi.
Sawa, hongera sana. Na mpaka sasa una muda gani katika kazi hii ambayo unaifanya?
Sawa. Kazi hii ninaifanya sasa mpaka sasa na muda kama miezi 4 hivi toka nimeanza. Yeah.
Miezi 4, lakini mwaka jana ulisema umetoa maoni katika wizara 8 2023.
Yeah.
Umesema miezi 4 ama miaka 4?
Hapana, haina miaka 4. Ina miezi kama 4 5 kutoka nimeanza kazi hii. Nilianza kwenye mwaka jana kwenye mwezi kama wa 11 hivi. Yeah.
Sawa, na unajiona wapi baada ya miaka labda 5 ijayo?
Okay. Ninajiona kufika mbali kwa sababu nimekuwa nikiungwa mkono na watu. Nimekuwa nikiungwa mkono na watu, watu wengi wanafuatilia kwa sasa page hii ya kwenye social media, kwenye Facebook kule na kwenye Instagram. Lakini vile vile nimepata wasaa wa kukutana na baadhi ya viongozi mbalimbali, nikashare maoni yangu ambayo nayatoa. Wakasema maoni mazuri na yanaweza kawa ni tija kwa taifa letu. Kwa hiyo ninaona huko mbele naweza nikafika mbali zaidi. Na hasa ukiangalia kwenye kazi yangu hiyo, utaona ninazungumza na kiongozi mkubwa wa nchi ambaye ni rais wetu kwa njia ya picha. Ukiangalia pale nakuwa nimesogeana naye, nazungumza naye. Kwa hiyo ninaona kama kuna siku akipata nafasi Mheshimiwa Rais anaweza akapitia hapo, na ndoto yangu siku moja ni kukutana naye na tuweze kukaa kuzungumza na kushare hizi ideas. Unajua binadamu tunatofautiana. Unaweza ukawa umepewa nafasi kubwa tu, lakini kuna mtu wa chini tu wa kawaida akawa na maoni mazuri tu, na ukiyachukua ukayafanyia kazi yanayokusaidia kuvusha. Kila mtu Mwenyezi Mungu amempa kipaji chake ambacho anaweza kukitumia, kafanyiwa kazi, anaweza kasonga mbele.
Na ukikutana na Rais Samia Suluhu Hassan, mambo gani ya msingi matatu unatamani kumwambia?
Okay, sawa. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Rais ameonekana ni mtu ambaye anapenda sana ukuaji wa sekta ya uchumi. Kwa hiyo naweza nikazungumza naye pale. Kuna namna ambayo tunaweza tukaweza kukuza uchumi wa nchi yetu, tukaendelea kukusanya mapato. Kwa Kwa mfano tumekuwa tukitoa tenders kwa mfano za kukusanya mapato kwa watu binafsi, tenda labda ushuru kwenye masoko, ushuru kwenye miaro yetu hii, lakini badala yake watu wao ambao wakikusanya ushuru wamekuwa wakusanyi kadiri inavyotakiwa. Sasa pale kwenye serikali yetu tuna jeshi, tuna JKT, jeshi la kujenga uchumi. Sasa kama akiwezi, nikifanikiwa kukutana naye, kuna namna nitaweza kumshauri namna gani tunaweza kulitumia ili jeshi letu la kujenga taifa tukaweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Mathalan kwa mfano tukisema jeshi hili tunalikabidhi baadhi ya maeneo ya kukusanya ushuru, tunaweza kukusanya kiwango kikubwa kwa sababu hawa watu ni wazalendo, wana moyo wa kufanya kazi na kutumikia taifa. Lakini vile vile tunaweza jeshi hili tukalitumia kwenye sekta ya kilimo, likaanzisha mashamba makubwa kabisa ya kilimo, mashamba ya chai, mashamba ya mzabibu, mashamba ya miwa, tukaweza kukuza uchumi wetu. Yeah. Lakini jambo la pili ambalo naweza nikukutana naye, naweza nikamwambia ni kuhusiana masuala mazima ya kuweza kuunda baraza la vijana. Vijana ndio nguvu kazi ya taifa kama nilivyotangulia kusema. Na vijana tuna taifa linao vijana wasomi wazuri. Tukiweza kuwa na baraza la vijana ambalo linaweza kukutanisha vijana kwa pamoja, kama nchi nyingine ambazo tunaona Rwanda wana baraza la vijana. Ukiwaleta vijana pamoja, vijana ukawakalisha, wakaja na ideas, wakadraft ideas, wanaweza ikawa ni msaada mkubwa katika maendeleo ya nchi yetu.
Sawa sawa.
Lakini jambo la tatu ambalo naweza nikamshauri ni kwenye sekta ya elimu. Sekta ya elimu ndio msingi wa maendeleo wa taifa lolote lile duniani. Bado tuna masuala makubwa ambayo tunatakiwa tuyarekebishe katika elimu yetu. Bado kuna mambo mengi kwenye mitaala yetu ambayo kuna madhaifu. Tunasoma vitu vingi ambavyo havina tija kwenye ukuaji na ustawi wa taifa letu. Hakuna haja ya kuendelea kusoma kwenye labda kwenye somo la historia. Hakuna haja ya kuendelea kusoma mambo ya ni mtoto anaoandikiwa anasoma European history, East African history, West African history, anabeba mambo yote Asian history ya nini, wakati tuna uwezo tu wa kumfundisha mtoto historia ya taifa letu, historia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na tukasonga mbele. Hayo baadaye huko akiwa profesa anaweza akayapitia huko. Lakini vile vile tuna dunia leo inataka teknolojia. Yani haiwezekani memory card ya simu ikatoka China wakati sisi wenyewe tunaweza tukatengeneza hapa nchini. Kwa mambo makubwa hayo matatu naweza nikazungumza naye, nikutana naye.
Kuna mtu anakusikiliza anaona unatema madini sana. Angependa kufahamu historia yako, lakini tunasema ile status yako ikoje?
Okay. Yeah, mimi kwenye masuala zima ya elimu, mimi nina shahada ya elimu nimeipata pale Chuo Kikuu cha Dodoma kutoka mwaka 2007 mpaka 2011. Kwa hiyo ni taaluma yangu ni mwalimu, ila kwa sasa ninafanya kazi kwenye sekta binafsi, lakini vile vile ndo nimejiajiri humo kwenye mtandao kwa ajili ya kurusha maoni mbalimbali kwa serikali. Yeah.
Na hii kazi ya kufuatilia siasa ulianzaje? Historia yako iko vipi?
Na hii kazi ya kufuatilia siasa ni ya muda mrefu. Nakumbuka toka nikiwa mdogo shuleni kule shule ya msingi. Kwa mfano nitakumbuka mwaka wakati tunaingia sasa kwenye mfumo wa vyama vingi mwaka 95. Wakati huo nikiwa darasa la 5 nilikuwa napenda kuhudhuria mikutano ya siasa. Kipindi hicho Mwalimu Nyerere anazunguka kumnadi Benjamin Mkapa, lakini vile wakina Mrema wale baada ya kutoka CCM. Nilikuwa napenda kusikiliza huko. Na baada ya hapo ndo nikawa nimependa siasa, nimekuwa nikifuatilia bunge kwa ukaribu, nimekuwa nikifuatilia mikutano hii ya kisiasa, midahalo ya kisiasa hivyo. Kwa hiyo ndo mpaka sasa ilikuwa ni safari hiyo ya kuingia kwenye siasa. Kwa hiyo mpaka sasa nafuatilia.
Umezungumza mengi sana kuhusiana na vile ambavyo unaifahamu siasa. Nadhani pia baadhi ya sekta unazifahamu katika serikali. Ukipata nafasi uisaidie serikali, ungetamani haswa kusaidia katika eneo gani?
Okay, nashukuru. Mimi binafsi ningependa kusaidia kwenye eneo la vijana. Unajua dunia ya leo, taifa letu ukiangalia kama mujibu wa sensa iliyopita, asilimia karibia 60 ni vijana. Sasa hapo ndipo kuna nguvu kubwa ambayo inatakiwa iwekwe hapo. Kwa hiyo hapo kwa vijana tunahitaji kufanya kuleta Kuwaleta vijana karibu, kuwapa elimu, na kuwaonyesha namna fursa mbalimbali. Unajua kama ilivyotangulia kusema, pasipo kuwepo na baraza la vijana ambalo linawaleta vijana kwa karibu, baraza hili la vijana ndio wasaa, ndio dawati la vijana kukaa na kujadili, kukaa chini na kuumiza kichwa na kuangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza kusaidia kwenda mbele. Kwa hiyo nikipewa nafasi sana sana ni kuzungumza na vijana, kutoa elimu kwa vijana, kutoa ni wapi ambapo tunatakiwa kwenda na kuepusha vijana. Unaona leo vijana wanashinda kwenye vijiwe vya kubeti. Yaani ukienda pale utafikiri ndio utakuta kuna darasa, yaani watu wamejazana pale, wameshika zile, utafikiri sasa wamepewa mitihani wanafanya, wanashinda wanabeti tu, wanabeti tu. Muda wa kufanya kazi utakuta ndio wanacheza pool table hivyo. Kwa hiyo nikipewa nafasi sana naweza kwenye serikali naweza nikapendelea zaidi namna gani ya kuweza kuwakwamua vijana na kuwaonyesha fursa ambayo unaweza. Kwa mfano tumeona serikali imeanzisha program hii ya Building a Better Tomorrow, BBT. Imewaleta vijana na kuenda kuwapa mafunzo ya kuchangamkia fursa kwenye kilimo. Kwa hiyo nchi yetu hii uchumi uko kwenye kilimo. Kwa vijana tukiwaleta tukawafungulia mashamba ikawa katika ngazi ya vijiji, tukarudi kwenye ujamaa, lakini tukaiweka ujamaa katika modern socialism. Tukawaleta vijana karibu, tukawapa elimu ya ujasiriamali, tukawaingiza vijana kwenye kilimo, tukawaingiza vijana kwenye ufugaji, tukawaingiza vijana kwenye ujasiriamali kwa ujumla. Tutaweza kutengeneza fursa kubwa ya kiuchumi na mwisho wa siku uchumi wa nchi utakuwa, kwa sababu kupitia hizo shughuli serikali itapata mapato, itapata ushuru wa mazao na kadhalika.
Sawa sawa. Jambo lako ambalo labda uliliandaa la kumalizia kwa mtazamaji ambaye anakuangalia kwa sasa.
Ningependa kuambia watazamaji wale ambao wanafuatilia kurasa zangu kule kwenye social media, Instagram na Facebook, waendelee kuwa karibu na mtandao ule, kwa sababu kule nimebeba maono ambayo nimetaka kuelekeza kwa serikali, kwa watu wafuatilie kule, kwa sababu lipo tumaini lao kupitia mtandao wangu ambao na umiliki.
Sawa, nikushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji, tulikuwa na mbunge wa taifa akijaribu kuelezea kile ambacho yeye anakidhani ni sahihi na ndio mwelekeo ambao unatakiwa kuelekewa, lakini pia akijikita zaidi kwa vijana juu ya namna ambavyo vijana wanaweza wakajikwamua kimaisha hapa nchini Tanzania, lakini mwelekeo wake katika mambo mengi ya kisiasa. Langu jina ni Mohamed bin Yusuf, nilikuwa na Comic Cliff nyuma ya kamera. Asante na bye bye kwa sasa.
Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.